My brother, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naona umefika mapema hapa Benjamin Mkapa na tayari maandalizi yanaendelea kufikia sasa. Labda tu muambie yule mtazamaji kufikia sasa maandalizi haya yapoje?
Maandalizi haya kama unavyoona yameshafikia asilimia 95, zimebaki asilimia 5 za yeye kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naam.
Labda utuambie tofauti ya mashindano ya mwaka huu na ule mwaka uliopita.
Mashindano ya mwaka huu ni mashindano tofauti sana na mwaka jana, sababu mashindano ya mwaka huu yamekuja kitofauti sana, yamekuja kiteknolojia zaidi, tofauti na mashindano ya mwaka jana. Na mwaka jana tumeona kwamba uwanja wa Mkapa ulijaa mapema sana na watu wakaenda katika uwanja wa Uhuru na wengine bado wakabaki getini. Tunategemea mwaka huu saa 12 kamili uwanja wa Mkapa utakuwa umejaa na uwanja wa Uhuru pia utakuwa umejaa na watu nje bado watakuwepo, lakini kama taasisi ya Al Hikma Foundation wamewaandalia vizuri watu hawa, kuna skrini zitakuwepo kwa ajili ya kutazama.
Kuna wale ambao tayari wamerauka wako pale nje. Labda kuna yule ambaye alirauka mwaka uliopita lakini bado akachelewa na sasa hivi ako pale nje. Hivi unadhani kwamba watu kama wale wapewe nafasi za mwanzo mwanzo ama ni yule atakayefika wa kwanza ataruhusiwa?
Kwanza brother, hivi tunavyoongea sasa hivi ni saa 7:30. Kuna watu wapo getini wamesimama, kuna watu wapo getini wamelala, wanasubiria ifike saa 10 kamili alfajiri ili geti lifunguliwe waweze kuingia. Hawa wote ni wale ambaye mwaka jana waliingia uwanja wa Uhuru au walikaa getini. Mwaka huu hawataki kupitwa, wapo getini wamelala. Hii ni saa 8 kasoro, ndio.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba kuko sawa kabisa kwa Mkapa.
Kwa Mkapa bana, we kipengele uje nacho wewe hapa, unafika unakaa, unatulia, unapata thawabu kede kede. Tena tunasema Qur'ani tukufu ina ncha mbili, ncha moja ipo kwa Allah, ncha nyingine upo naye wewe. Ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mpaka uwanjani.
Sawa my brother.
Shukran sana.